Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na klabu hii kuanza kukisuka kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo ikumbukwe Simba tunashuhudia wameshindwa kupata matokeo mazuri katika michezo mitatu mfululizo, ambapo tunashuhudia Simba waliweza kupoteza dhidi ya Yanga Sports Club na kuweza kutoa sare michezo miwili, mchezo mmoja wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo na mchezo wao wa kwanza dhidi ya asecmimosas, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kitendo cha Simba kupata matokeo mabovu kumeweza kuwashitua viongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club na kuweza kuitisha kikao kizito na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu kuna baadhi ya nyota wa klabu ya soka ya Simba wameonekana kuto kujituma katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi pindi wanapopewa nafasi ya kucheza. Kwa hiyo Simba moja kwa moja tunashuhudia tayari wameshafanya assessment ya wachezaji ambao watakwenda kuwavunjia mikataba katika dirisha hili dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa mwezi Disemba tarehe 5 na kufungwa mwezi Januari mwaka 2024 tarehe 6. Kwa hiyo tunashuhudia Simba Sports Club huko kambini kimewaka kweli kweli. Kabla ya kuendelea mbali, hebu tuambiwe kama mdau wa michezo, mdau unayefuatilia Simba Sports Club, mdau unayefuatilia michezo ya Tanzania, wewe kwa upande wako unaona wapi Simba wanafeli? Je, ni kikosi kimechoka, yani kwa maana kwamba wachezaji hawajitumi uwanjani, ama viongozi wa klabu ya soka ya Simba, ama benchi la ufundi? Kwa sababu tunashuhudia Simba waliweza kumtimua Robertinho, lakini bado kikosi cha wekundu wa Msimbazi kinacheza vile vile, wachezaji wanaonekana kukosa motisha na morali ya kucheza uwanjani. Sasa habari kufikie ni kwamba viongozi wa klabu ya soka ya Simba wameweza kuweka wazi kwamba watakwenda kuvunja mikataba ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba wale ambao wameweza kusajiliwa kwa mkwanja mrefu alafu wameshindwa kuonyesha viwango sahihi kwa mashabiki pindi wanapopewa nafasi ya kucheza, ambapo tunashuhudia wachezaji hao, viongozi wameenda kwenda mbali zaidi na kusema kwamba wanapokea mshahara mkubwa lakini hawajitumi wanapopewa nafasi ya kucheza uwanjani. Kwa hiyo lazima viongozi wawajibishe kwa kuwavunjia mikataba na kuweza kuwaleta wachezaji wengine ambao watakuwa na kiu ya kuipambania klabu ya soka ya Simba. Sasa miongoni mwa nyota ambao wanataja kuachwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika dirisha dogo la usajili ni golikipa Ayubu Lakred, ambapo golikipa huyu tunashuhudia atakwenda kuvunjiwa mkataba kwa kushindwa kuonyesha kiwango sahihi licha ya kusajiliwa kwa gharama kubwa. Golikipa huyu na mshahara wake ni mkubwa, basi anashindwa kucheza katika kile kiwango ambacho usajili wake kwa fedha ambazo ziliweza kusajiliwa, basi watu wengi walitarajia mambo makubwa kutoka kwake. Lakini mchezaji mwingine ni Luis Jose Miquissone, Konde Boy Simba. Hakika viongozi wanajutia kumrejesha katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu mchezaji huyu kusajiliwa kwake watu wengi walitamani kuona uwezo wake ambao aliuonyesha kabla ya kuondoka Al Ahly, lakini mpaka sasa Miquissone ameweza kupewa nafasi ya kujitafuta, lakini bado haonyeshi yale makeke ambayo watu wengi walizoea kuyaona na ni kawaida sana. Kwa hiyo viongozi wa Simba wanafikiria kumvunjia mkataba katika dirisha dogo la usajili ili Simba Sports Club iweze kumsajili nyota mwingine ambaye ataweza kuipambania Simba Sports Club. Na Willy Essomba Onana Somba Somba, mchezaji ambaye alisajiliwa na usajili wake ulikuwa ukisubiriwa na wanasimba wengi kutokana na jinsi ambavyo aliweza kuonyesha kiwango safi katika ligi ya Rwanda, lakini kwa sasa anachokiona ni tofauti na kile ambacho wanamsimbazi wengi walikuwa wakikidhania. Kwa hiyo tunashuhudia mchezaji huyu naye pia yuko kwenye danger zone, kwa sababu Simba wameweza kumwambia asipojirekebisha katika mechi ambazo zimesalia, basi atakwenda kuvunjiwa mkataba wake na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini wachezaji wengine ambao Simba atakwenda kuacha ni mchezaji Nasoro Kapama, mchezaji Jimson Mwanuke, Hussein Kaz, Shabani Idi Chilunda, mchezaji mwingine ni mchezaji Abdallah Khamis, bila kumsahau mchezaji mwingine ni David Kameta Duchu. Hawa ni wachezaji ambao kwa upande mwingine Simba Sports Club wanaamini kwamba hawana nafasi katika kikosi cha kwanza cha Simba. Kwa hiyo ni muda wa kuwatoa kwa mikopo ama kuwavunjia mikataba Wakatafute changamoto kwingine huko. Lakini taarifa nyingine ni ya Aubin Kramo kwamba kama asipopona majeraha yake mpaka dirisha dogo la usajili litakapofungwa, basi naye pia atavunjiwa mkataba. E bwana, hiyo ndiyo orodha ya nyota ambao Simba wanakwenda kuwavunjia mikataba katika dirisha dogo la usajili. Shuka eneo la comment kwa upande wako kwa hiki ambacho Simba wameweza kukikaa hadharani. Nini maoni, nini mtazamo? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.